جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، فصلوات الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته، فقد فاز المتقون. Ndugu zangu watukufu wa Islam, na kuhusieni ndugu zangu waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa pia ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu na kumtii, basi kwa hakika bila shaka wamenadi sana wale ambao wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ama maudhui ya hutuba ya leo tutazungumzia jambo zima kabisa la kumswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, wa idha aradta an ta'rifa anna as-salata ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam afdal min sa'ir al-ibadat, fanzur wa tafakkar fi qawlihi subhanahu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Fa fi sa'ir al-ibadat amara Allah subhanahu wa ta'ala ibadahu biha, wa amma as-salatu 'ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam faqad salla alayhi bi nafsihi awwalan, wa amara malaikatahu bis-salati alayhi, thumma amara al-mu'minin bi an yusallu alayhi. Fathabata bihadha anna salata ala an-nabi sallallahu alayhi wa sallam afdalul ibadat. Ndugu zangu watukufu wa Islam, wa idha aradta an ta'rifa, na pindipo utakapotaka kujua anna salata ala nabii sallallahu alayhi wasallama, kuwa hakika sala ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama afdal min sa'il ibadat, ni sala ambayo kuwa bora zaidi kuliko ibada zingine zilizobakia. Ibada ambazo wewe wazifahamu, basi ujue ibada hizo haziwezi zikafikia ubora wa swala ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fandhur wa tafakkar, tizama na ufikirie ndugu yangu Muislamu, fi qawlihi subhana, katika tamko lake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu na malaika wake wanamsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mlioamini imani ya kweli, sallu alayhi wasallimu taslima, msalieni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo ukitizama aya hii utaona kwamba Mwenyezi Mungu mtukufu yeye mwenyewe kwanza ameanza kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika ibada zingine huwezi kuona hili jambo, kama vile swala tano. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tusimamishe sala tano, lakini yeye hakuwa miongoni mwa hao wenye kukusali hizo sala tano, bali amewaamrisha wanadamu. Jambo la zaka, Mwenyezi Mungu amewaamrisha Waislamu watoe zaka, lakini jambo La kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu mwenyewe ameanza kwanza kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fa fi sa'ir ibadat amara Allah ta'ala ibadahu biha, na katika ibada zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaamrisha waja wake katika ibada hizo kuzitekeleza. Wa amma salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam faqad salla alayhi binafsihi, na ama sala ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi kwa hakika bila shaka amemsalia yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awala, mwanzo kabisa. Wa amara malaikatahu bisalati alayhi, lakini pia akawaamrisha malaika wake wamsalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Thumma amara almu'minin, kisha akawaamrisha waumini bi an yusallu alayhi, wamtakie rehma, wamsalie Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fathabata bihadha anna salata ala nabii sallallahu alayhi wasallam afdal ibadat. Lakini pia likathibiti jambo hili kuwa hakika sala ya mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni bora zaidi kulikoni ibada zingine. Ibadallah, an Ka'b bin Ajrat qala qulna ya Rasul Allah kayfa nusalli alayk? Qala qulu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rawahu al-Bukhari. Masahaba walimuuliza katika hadithi iliyopokewa na Ka'b bin Ajrat ya kuwa tulisema kumwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, namna gani tutakusalia ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu? Mtume akamwambia, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa qala ba'dhum, na baadhi yao wakasema, as-salatu ala nabii sallallahu alayhi wasallam an yaqul Allahumma sallaitu anta wa malaikataka ala Muhammad. Mtu akasema maneno haya. Ama wakala baadhuhum, ama akasema baadhi yao, as-salatu alayhi an yaqul Allahumma inni ashhaduka wa ashhadu malaikataka anni usalli ala Muhammad. Akaleta kwa njia hiyo. Wakala baadhuhum, na akasema baadhi yao ya kuwa ni kusema mtu Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa ashabihi kullama dhakaraka adh-dhakirun wa ghafara an dhikrihi al-ghafilun. Akasema kwa sala njia hii akaileta na njia zinginezo ambazo zimepokelewa na wanawachuoni katika ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man salla alayhi salatan kataba Allahu lahu ashru hasanat wa maha Allahu anhu ashra sayiat wa rafa'a Allahu lahu ashru darajat wa salla Allahu alayhi ashr wa sallat alayhi almalaika wa adraktuhu shafa'ata an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu watukufu wa Islam, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yule ambaye atakayenisalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwandikia mema 10. Na yule ambaye atakanisalia mimi sala moja atamfutia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makosa 10. Lakini pia yule ambaye atakanisalia mimi sala moja, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamrufaisha mtu huyo daraja 10. Na yule ambaye atakanisalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, basi ajue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamsalia mtu huyo mara 10. Lakini pia atamsalia mtu huyo malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia mtu huyo atakuwa amepata kudirikiwa na shafa yangu mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku ya Kiyama. Ndugu zangu watukufu wa Islam, utukufu wa kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama unampa mtu sharafu katika huu ulimwengu, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa inna aula nasi bi yawm al-qiyama aktharuhum alayya salat, hakika mtu ambaye ni bora zaidi kwangu mimi atakuwa ni bora zaidi kwangu mimi siku ya Kiyama.
Ni yule ambaye ni mwingi wao kunitakia rehma mimi Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Lakini Mtume tena akasema katika hadithi nyingine ya kuwa ikthiru salata alayya, kithirisheni kunitakia rehma, kunisalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, fa inna Allaha wakala bi malakan inda qabri, basi kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwakilisha kwangu mimi malaika katika kaburi langu. Fa idha salla alayya rajulun min ummati qala li dhalika almalak, basi pindipo atakaponisalia mimi mtu katika umati wangu, maana yake Muislamu katika umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi husema yule malaika kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, inna fulana bin fulan salla alayka saa, kwa hakika fulani bin fulani amekusalia wewe saa moja. Tizama mtu anayemsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jinsi ambavyo mtume afurahi, anapata kujua kwa kuwakilishiwa na malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, habari zinakwenda kumfikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ndugu zangu Waislamu, sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kubwa sana. Mtume sharafu yake ni kubwa. Ukimtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukafurahi kwa neema ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanasema mtume, bila ya kuwa mtume kuja katika ulimwengu huu, basi ulimwengu ungekuwa bado unaendelea kuwa katika giza, watu wangekuwa hawaoni. Lakini kwa sababu alipokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukapata neema ya huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Islam, mtume ni bora katika huu ulimwengu, basi yafaa kumsalia sana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa sababu ni mtume ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume ana thamani ndugu zangu Waislamu kulikoni mali zetu. Mtume ana thamani kulikoni watoto wetu. Mtume ana thamani kulikoni wake zetu. Mtume ana thamani kulikoni majumba yetu, magari yetu na kadhalika. Basi mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vitu hivi havina thamani kabisa mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani Mwenyezi Mungu ashasema kuwa qul bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Sema wewe Mtume Muhammad, qul bifadlillah, sema kwa fadhila ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa birahmatihi, na kwa rehema yake, na kwa rehema yake. Na rehema wasema wanawachuoni, kwa sababu aya siku zote ndio inakuwa inapofasiri aya nyingine inakuwa ni bora zaidi. Cha kwanza katika kutegemewa kufasiri maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuja aya kwa aya. Kwa hiyo wakasema wanachuoni, qul bifadlillah wa birahmatihi, rehma hapa farahmatun nabii sallallahu alayhi wasallama, ni mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama pale aliposema Mwenyezi Mungu, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma Mtume Muhammad katika ulimwengu isipokuwa ukawa ni rehema ya vilimwengu vyote. Tizama sharafu ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kama mtume ni rehma ya vilimwengu vyote, vipi wewe utakuwa na thamani bila kumsalia Mtume Muhammad? Vipi familia yako itakuwa na thamani kwa kuacha kumsalia Mtume Muhammad? Vipi duka lako litakuwa na thamani bila kumsalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Kwa hiyo waambie Mtume, waambie ya kuwa bifadlillah wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, kwa ajili hilo basi na wafurahi, kwa ajili ya mtume na wafurahi. Mwenyezi Mungu anatuhusia hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, falyafrahu, wafurahi, wafurahi ndugu zangu Waislamu, kwani kufanya hivyo huwa khairun mimma yajma'un, ni bora zaidi kulikoni yale ambayo wanayakusanya katika huu ulimwengu. Mtume anakuwa na thamani ndugu zangu Waislamu. Mtume tumfadhilishe ndugu zangu Waislamu, tutapata janna ya Allah subhanahu wa ta'ala, Ya kidunia, kwa sababu mtume amekuja ili tuweze kupata nusra, tuweze kufaulu katika haya maisha ya kidunia na tuweze kufaulu ndugu zangu kwa akhira, kama alivyosema msemaji, idha rumta fi daraini tus'adu faakthiru bisalati ala Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Pindipo ndugu yangu Muislamu, idha rumta fi daraini, utapokusudia kupata nyumba za akhira, nyumba mbili za akhira, faakthiru bisalati ala Muhammadin, basi kisirisha sana kumsalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Kithirisha sana. Tizama hata ibada zetu bila ya kumtaja Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ibada yako haikubaliki, kwa sababu huyu mtume ni rehma, na Mungu amemleta mtume huyu sallallahu alaihi wasallama kwa sababu ni rehma, ametuletea neema. Amekuja huyu mtume ni neema, watu waweze kufurahika na neema hii. Laqad manna Allahu ala almu'minin, kwa hakika Mwenyezi Mungu amewaneemesha waumini. Kutuneemesha vipi? Ni kutuletea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Vipi leo mtu anambeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama? Mtu takuta akisema kwamba mtume huyu ni kama watu wengine. Hiyo dhana yako ndugu yangu ni mbaya, ni dhama ya ukafiri hiyo, ni dhana ya ukafiri. Wewe unakufuru maneno ya Mwenyezi Mungu, unakufuru mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kwa sababu mtume ana ubora. Ndugu zangu Waislamu, ibadallah, majtamaa qaumun fi majlisin fatafarraqu wa lam yadhkuru Allah wa yusalla ala an-nabiy sallallahu alayhi wasallama illa kana majlisuhum ta'tiratan alayhim yawm al-qiyamah. Ndugu zangu Waislamu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, hawakujikusanya watu katika kikao chochote miongoni mwa vikao ambavyo wewe unavifahamu. Basi katika hivyo vikao watakajikusanya, fatafarraqu wa lam yadhkuru Allah, wakaachana wakatawanyika, hali ya kuwa hawajamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kikao hicho cha ambacho wamekaa. Wa yusalla ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na akaacha kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, illa kana majlisuhum tirata alaihim yawm alqiyama, isipokuwa kile kikao chao kitakuwa ni hasara tu siku ya Kiyama, mtu atakuwa amepata hasara. Tizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vipi alipompa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sharafu na utukufu mkubwa kabisa. Kwa kila namna mtume ametukuka, ametukuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa tabia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukuka kwa uzuri, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukuka kwa kila namna alionayo mtume ametukuka, maumbile ametukuka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kikao chochote ambacho kinakaliwa bila kumtaja Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi kile kikao ni batili, hakifai, hakifai, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatokipokea kikao hicho siku ya Kiyama, itakuwa ni hasara ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo tukufu Waislamu, tumsalieni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama tuweze kufaulu katika haya maisha ya kidunia. Mtu akamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapata kheri nyingi. Kwa uwezo ambao unauweza ukamsalia mtume ima mara 100, ukamsalia mtume mara 100, au ukamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 10, kama alivyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man salla alayya hina yusbih ashr wa hina yumsa ashr adraktuhu shafaati yawm alqiyama, yule ambaye atakayenisalia mimi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama zama anapopambaukiwa tu akamtakia rehema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama mara 10, ukamsalia mtume mara 10. Leo hii mtu anaamka amshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atakumsalia mtume hamsalii, basi mtu huyo atapata hasara. Lakini mtume anasema yule ambaye atakanisalia mimi mara 10, lakini pia akanisalia mimi mara 10 wakati wa kushinda kwake, basi mtu huyo atakuwa ameidiriki shafa yangu siku ya Kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwenye kuwa na mahaba ya kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amina ya rabbil alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. Wallahu baraka Allahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah munshi asnaf al-fitr wa mudil azbab al-matar.